Ya mabingwa wa kihistoria Young Sports Club ambao kwa sasa hivi wako Morocco, ambapo programu ambazo zimeweza kuanzishwa na kocha Nabi ameweza kuridhishwa na kiwango bora cha maingizo mapya, na tunaona kuwa Young Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili wameweza kufanya sajili bora kabisa katika safu zote ambazo muhimu katika kikosi hicho na kuweza kuwafurahisha mashabiki wao, na kikosi hicho kinaonesha morali kubwa na kocha ameweza kuridhishwa na viwango bora vya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na klabu ya Yanga katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo kwa sasa hivi wamejikita Morocco wakiwa wanafanya mazoezi ambayo yataweza kuwawezesha kuelekea katika msimu ambao unakuja kuleta muunganiko katika timu. Lakini hadi sasa katika kikosi hicho na kiungo wao ambayo ameweza kumsajili akitokea El Makasa, hadi sasa hivi hajaonekana katika kikosi hicho ambacho kipo Morocco na hajawasili bado, lakini wapo katika hatua za mwisho. Hii inakuja baada ya wachezaji wapya wa Yanga wameshapata ITC, isipokuwa kiungo huyo fundi, kiungo mwenye miraba yake Khalid Aucho ambaye anatoka katika klabu ya El Makasa kutokuweza kupata kibali hicho, lakini Young Sports Club wametuma maombi FIFA kuweza kupata kibali cha mchezaji huyu Khalid Aucho, na ndio maana hajawasili Morocco. Ila ukiweza kuangalia katika peji yake unaweza kutambua ni mazoezi gani ambayo ameweza kupewa na anafanya na muunganiko wa kikosi hicho cha Yanga. Kocha Nabi ameweza kuridhishwa na kiwango bora cha wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na Yanga na wanaonesha morali kubwa kuelekea katika msimu ambao unafuata. Na Yanga wataweza kurudi tarehe 28 na tarehe 29 itakuwa ni Yanga Day, siku ya wananchi, ambapo wataweza kufanya tamasha lakini pia kucheza mechi ya kirafiki na kocha Nabi kuweza kujiridhisha kwa kuweza kutesti mitambo katika siku hiyo. Bwana, usahau.